A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hebu leo twende tukatazame maajabu ya Suratul Kafirun. Sura hii inasomwa kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Ikiwa na tafsiri ya kwamba sema, Mtume hapa anaambiwa aseme, enyi makafiri, siabudu mnachokiabudu, wala nyinyi hamuabudu ninayemwabudu, wala sitaabudu mnachoabudu, wala nyinyi hamuabudu ninayemwabudu. Nyinyi mna dini yenu, nami nina dini yangu. Hiyo ndio tafsiri ya Suratul Kafirun. Ni sura ambayo ina aya takribani 6 kuanzia 1 mpaka 6. Nimekusudia kutawakal kwa Mwenyezi Mungu ili anipe taufiki ya kusema ya maana kuhusu sura hii tukufu. Walillahi alhamdu. Naomba tusikilize kwa umakini ubora na uzuri wa sura hii. Hivyo kabla ya kuendelea na kuomba katika usiku wa Ijumaa, kwa wale ambao wanatamani kuitumia sura hii, basi katika usiku wa Ijumaa tia nia ya kutoa zawadi. Basi thawabu unazopata wakati unasoma haya, yani weka nia ya kutoa zawadi, soma usiku wa Ijumaa, lakini ukiwa umeweka nia ya kutoa zawadi baada ya kuamkia Ijumaa kamili. Zawadi hiyo imfikia kipenzi chetu au ruwaza yetu, kigozo chetu na mbora wa viumbe wote, ambaye si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika thawabu hizo tutie nia ziende pia kwa mawalii wa Mwenyezi Mungu na maswahaba waliokuwa wema wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika wana wa vioni walioupigania Uislamu, walimu wetu, wazazi wetu waliotulia vema mpaka leo tumepata nguvu za kujumuika kwenye chaneli yetu hii na kuweza kufikishiana mambo mbalimbali. Walillahi alhamdu. Maelezo kwa ujumla kuhusu sura hii ni kwamba Suratul Kafirun ni sura ya 109 katika mpangilio wa sura za Qur'ani. Katika hizi sura za Qur'ani tukufu, iliteremshwa katika mji wa Makka na iliteremshwa baada ya Suratul Maun, na sura hii ina aya 6 na ina maneno 27 na ina herufi 99. Fadhila za Suratul Kafirun katika tafsiri ya Qur'ani ya Majma' al-Bayan kumenukuliwa hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema kwamba anayesoma Suratul Kafirun mbali na thawabu nyingine hupata mambo manne. Kwanza kabisa katika mambo hayo manne, jambo la kwanza huwa ni kama amesoma robo ya Qur'ani.
Kwa hiyo faida ya kusoma Suratul Kafirun, ukiisoma ni kama vile umesoma robo ya Qur'ani. Pili, ukisoma Suratul Kafirun shetani hukimbia akawa mbali na wewe. Jambo la tatu, ukisoma Suratul Kafirun basi imani yako husafishwa, yani huondolewa shirki na matatizo mengine kama hayo. Na jambo la nne, huepushwa na hofu ya siku ya Kiyama. Hiyo ndiyo Suratul Kafirun, yani hutokuwa na hofu na hiyo siku ya Kiyama, hautopata dhiki wala shida. Hiyo ndio Suratul Kafirun. Basi kutajwa fadhila hizo nne katika hadithi hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huenda ni kwa sababu karibu robo nzima ya aya za Qur'ani kupinga shirki. Yani sura hii inapinga shirki. Sura hii ni tangazo la wazi kabisa la kupinga shirki. Shetani anakimbia kabisa mbali ukisoma sura hiyo, kwa sababu shetani hakai penye ibada ya kweli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni Mungu mmoja. Pia kukanusha ibada zote isipokuwa ya Mungu mmoja ndiyo imani ya kweli na ndiyo mwokozi wa adhabu na hofu ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo sura hii imekuja kukanusha ibada zingine zote isipokuwa ibada ya Mungu, kama vile masanamu, Lata, Uza, Manata na ibada zingine zingine za hovyo hovyo. Hata katika nchi yetu hii ya Tanzania kuna zahma nyingi sana, lakini Suratul Kafirun inapinga ibada zote isipokuwa ibada ya Allah ambaye ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kipindi cha zamani, tangu sisi tukiwa watoto wadogo, wazee wetu walitufundisha kwamba mtu asilale bila ya kusoma Suratul Kafirun pamoja na Suratul Ikhlasi, Suratul Falaq pamoja na Suratul Nas. Kwa nini zisomo hizi zianziwe Kafirun na zote hizi? Hizi ni sura za ajabu sana na zilikuwa ni sura zenye mafanikio makubwa sana ya kuweka ulinzi. Mwanadamu akiisoma sura hii, maana yake hatopatwa na majanga, dhiki na shida, na wachawi watamkalia mbali katika usiku mzima mpaka panapokucha asubuhi. Pamoja na Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21. Yani soma Suratul Kafirun, alafu soma Suratul Ikhlas, hapa tunamaanisha kul huwallahu ahad mpaka mwisho, alafu soma Suratul Falaq, hapa namaanisha kul a'udhu birabbil falaq, alafu soma Suratul Nas, hapa namaanisha kul a'udhu birabbin nas. Sura hizi zisome. Ukizisoma sura hizi basi wallahi na kuhakikishia utatisha, hakuna mchawi atakayeweza kukuingia. Lakini sio hizo tu peke yake, bali ukaambatanisha na Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21. Sasa hii ukiisoma na kuhakikishia, ikiwa utaisoma asubuhi na ukaanza kutembea kwa muda wa mchana mzima mpaka usiku, na kuhakikishia kwamba watu maadui watakuogopa na watu watazidi kukupenda, na utakuwa na nuru, utakuwa na mvuto katika maisha yako, na kila mtu atakayekuona atakuona ni mtu safi na salama, na kila mtu atakayekuona atakujengea mahaba pamoja na mapenzi ya kuzidi kukupenda. Haya yote ni kwa yule ambaye atakayesoma sura hizi Al-Kafirun, Suratul Ikhlasi, Suratul Falaqi pamoja na Suratul Nas, ambazo hizi ni sura nne nilizoweza kukutajia. Kadhalika, baada ya kumaliza kuzisoma hizo sura, tukasema usome na Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21. Kiukweli anayezitumia sura hizi basi Mwenyezi Mungu atamsalimisha na kila mabalaa ya siku nzima, na kadhalika Mwenyezi Mungu atamwepushia na mikosi, nuksi pamoja na mabalaa. Na pia mtu huyu Mwenyezi Mungu katu na kamwe hataweza kuja kumpa kifo cha ghafla atakayedumu na kuzisoma sura hizi kila siku. Soma mara tatu tatu tu, jambo linakuwa limekwisha. Hivyo nategemea wazi kabisa, ndugu zangu wasikilizaji, katika chaneli yetu hii Basi kila mmoja katika sisi atakuwa akizisoma sura hizi nne, akianzia Suratul Kafirun, Suratul Falaq, Surati Al-Kafirun, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq pamoja na Surati Nas. Hizi sura nne. Yani kila ukiamka asubuhi hakikisha sura hizi unazisoma, na kila ikifika usiku wakati wa kwenda kulala hakikisha sura hizi unazisoma. Lakini kama kawaida ni kwamba utakapomaliza kuzisoma uunganishe na Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21. Hizo ni kinga mujarabu, ni safisho la mwili wetu. Na bahati nzuri sana sura hizi ni sura fupi fupi na ni sura ambazo kwa kiukweli hakuna asiyezijua kwa wale watu ambao wamepita madrasa. Sio sura kubwa sana za kutisha, za kuumiza kichwa, ni sura ndogo sana ambazo mtu yoyote anaweza akazitumia. Pia huko ni katika kuzilea na kuzilainisha mapema nafsi za watoto, kuzitoa kwenye hatua hatari na kuzipandisha juu kwa hatua iliyokuwa nzuri. Kuwasomea Suratul Kafirun au kuwapa maelekezo watoto wetu wawe wanasoma Suratul Kafiruna kila siku usiku wanapokuwa wanalala na asubuhi kabla ya kwenda mashuleni. Fadhila za sura hii ni nyingi sana. Ninukuu hadithi nyingine ya kwamba anayesoma Suratul Kafirun wakati wa kuchomoza na kuzama kwa jua, yani jua linapochomoza ukasoma sura hii na kuzama kwa jua ukasoma sura hii, basi hukubaliwa dua yake yoyote yoyote iliyotimiza masharti kama yale ambayo tunakuwa tunayazungumzia. Masharti ya dua ni kwamba umtegemee Mungu, usiwe unasoma dua kama unajaribisha, maanake soma dua ukiwa una yaqini, amalan an yutqina, weka yaqini na utambue kwamba hichi ninachokisoma Allah ndiye anayekwenda kunilipa na wala sitegemei malipo kutoka kwa mtu yoyote. Lakini pia sura hiyo na qul a'udhu birabbil, qul a'udhu birabbi mbili hizi, qul a'udhu mbili, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas ni kinga nzuri sana ya safari, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomfundisha sahaba Khubairi, Sasa hizi ni sura mujarrab sana, na mimi pia natamani sana elimu ya jumla kama hizi wasomeshwe vijana wetu, watoto wetu kila siku wafundishwe ubora na thamani ya sura hizi nne. Lakini wakati wakiingia na kutoka chuoni katika madrasa zao, walimu wawe wanawasomesha huko ubora wa sura hizi. Na kuombeni inshallah, fanyeni jitihada enyi walimu wa madrasa, walimu wa Qur'ani, wasomesheni ubora wa hizi sura. Ni sura ndogo lakini zina ubora wa hali ya juu sana, ili tuzilainishe mapema nafsi zao. Kwa mfano, mwanafunzi ukimuuliza tu sura ya 114 ya Qur'ani ni ipi, aseme sura hiyo ya 114 imeshuka wapi, aseme ina aya ngapi, aseme inahusu nini, aseme mambo kadha wa kadha kuhusiana na sura hiyo. Hili jambo litakuwa safi sana. Wakikulia hivyo watakuwa ni kamusi za Qur'ani, yani watoto wetu watakuwa ni kamusi za Qur'ani. Lakini sababu ya kushuka sura ya 109, yani Suratul Kafirun, Suratul Kafirun, sababu zake maalum ni kwamba Makuraishi wa Maka walikwenda kwa Mtume wakampendekezea kufanya ibada kwa zamu. Yani Makuraishi ambao wale makafiri walimfata Mtume wakamwambia Mtume, kama unataka si tukuamini na tukupende na tukukubali, basi tunaomba tufanye ibada zamu kwa zamu. Yani manake baadhi ya wakati waabudu masanamu na baadhi nyingine wamuabudu Allah. Yani wanamuomba Mtume kwamba ewe Mtume, baadhi ya nyakati, yani tutakuwa tunateua labda miezi mitatu hii, we Mtume na watu wako na maswahaba zako mtakuwa mnakuja kwetu mnaabudu masanamu mkiwa na sisi tunaabudu pamoja. Alafu tena kadhalika na sisi katika kipindi kingine cha miezi mitatu ijayo, na sisi tunakuwa tunakuja kwenu tunamwabudu Allah.
Ndio sababu ya kushuka sura hii. Likaja jibu tena, jibu hilo ni kali kabisa la kupinga kabisa jambo hilo kutoka kwa Mungu. Yameelezwa mambo mengi sana mpaka idadi ya mara walizotamka mtume kufanya jambo hilo, lakini tusiende huko. Kwanza hilo neno al-kafirun ni nakra, ni maarifa. Kwa nini mjadala huo umeingizwa pia kwenye sababu za kuteremshwa sura hiyo? Hata hivyo tutosheke tu na hapo kwamba sura hii sababu nuzuli ni kwa sababu ya mtume asiweze kufanya ibada za makafiri, na makafiri pia ikiwezekana wasishiriki katika ibada zetu. Na ndio maana mwisho wa sura hii inasema, ukisoma sura hii inavyosema, inasema qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Yani ukanushaji umekuja mara nne, yani hizo la wala, ndio maana jina jingine la sura hiyo likawa Suratul Jahdi au Suratul Gahdi, Al-Jahdi, Al-Gahdi. Hiyo ni Suratul Kafirun, moja kati ya majina yake. Neno ibada katika minyambuliko tofauti limekuja mara nne, ndiyo maana ikaitwa pia Suratul Ibada. Hii pia imeitwa Suratul Ibada. Sasa utambuzi zaidi, kuna mjadala mpana sana kuhusu sura hii sana tena, kuanzia hikma ya kuanza neno qul mpaka waliyadin, lakum dinukum waliyadin. Kwa nini maneno yamerudiwa rudiwa? Basi wanafiki wanaopiga vita Qur'ani wanasemaje kuhusu sura hiyo? Kwa nini neno la al-kafiruna likafuatiwa na alif na lam? Kwa nini likatumika neno la al-kafirun wakati waliokwenda kwa mtume walikuwa ni Makuraish ambao ni maarufu kwa jina la washirikina wa Maka? Uhusiano wa yaliyomo humo na tangu kuumbwa Nabii Adam hadi siku ya Kiyama, hilo neno dini humu limetafsiriwa vipi? Na maswali mengi sana hatuwezi kuweza kuyamaliza, isipokuwa tukubaliane tu kwamba sura hii kwa yoyote yule ambaye atakayeweza kudiriki kuitumia ipasavyo, akaisoma kila siku Suratul Kafirun, akaunganisha na Suratul Falaq, akaunganisha na Suratul Nas, akaunganisha na Suratul Ikhlas. Ukiisoma asubuhi basi utasalimika na siku nzima, vitimbi vya siku nzima, na ukiisoma usiku utasalimika na vitimbi vya usiku mzima. Ikubalike hivyo na iaminike hivyo. Na kuisoma ni mara tatu tatu, hii Suratul Kafirun, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq pamoja na Suratul Nas. Utaisoma kisha utakwenda kwenye shughuli zako, na nakuhakikishia ukiisoma mambo yako yatafunguka, kila jambo lako zito litakuwa jepesi, na watu watakuwa wanashangaa, mbona huyu miaka yote, miezi yote, wiki zote mambo yake huwa sio mabaya? Kwa nini kila akifanya biashara mambo humwendea vizuri tu? Kila akifanya jambo la hili linakwenda vizuri. Yaani mimi au sisi tukigusa hichi mara kinayumba, kinakwenda tofauti, lakini huyu huyu mwenzetu yeye akija akikigusa kwake kinamwendea vizuri. Kwani huyu mtu ana siri gani? Baadhi ya watu watakuhoji na kuanza kufikiria umekwenda kwa mganga gani, umepata baraka za mtaalamu gani? Lakini mimi nataka nikwambie hakuna mtaalamu anayemzidi Mungu, bali kwa kuzitumia sura hizi ni moja ya njia ya kwamba tumepata baraka ya mtaalamu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kufikia hapo nafikiri tumekwisha pata faida nzuri kabisa za Suratul Kafirun. Naomba iwe ni fundisho kwetu na tuweze kuzitumia sura hizi, Suratul Kafirun pamoja na nyenzake ambazo tumezitaja. Inshallah kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K, na kuomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu mpaka sasa, hebu nenda kimbilia ukasubscribe katika chaneli yetu ili mradi uendelee kuwa wa kwanza Katika wenye kufuatilia video zetu na kuweza kupata faida mbalimbali. Wala afwa.